Naam, hii ni Mawengi TV. Kama kawaida sisi tunazungumza michezo na leo tunakuja kuzungumza mara baada ya Simba na Yanga kushinda mechi zao mbili za ligi ya mabingwa, ikiwa ni michezo miwili kila timu imecheza nyumbani. Yanga wao akishinda dhidi ya Medeama ushindi wa mabao 3-0, na Simba yeye akishinda dhidi ya Wydad Casablanca magoli 2-0. Lakini stori kubwa ni namna ambavyo timu hizi mbili zitakwenda kucheza katika mechi mbili ambazo zimesalia. Yanga wakiwa na mchezo dhidi ya Al Ahly ugenini, lakini vile vile na mchezo dhidi ya CR Belouizdad ambao watacheza katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini kwa upande wa Simba na wao wana mchezo mmoja nyumbani dhidi ya Jwaneng Galaxy, lakini vile vile wana mchezo ugenini dhidi ya ASEC Mimosas. Sasa pembeni naye Ramadhani Faraji, yeye ni mchambuzi wa masuala ya michezo lakini vile vile mdau wa michezo. Yeye anatazamaje baada ya hizi mechi mbili, baada ya hii mechi moja kwa kila timu kushinda? Kitu gani kinafuata kwa timu zote mbili? Hebu kwanza kidogo atupe mtazamo na uchambuzi wake bana. Mambo yako vizuri, si ndio?
Ya, Mungu mwema, nashukuru.
Mungu ni mwema.
Yes.
Sawa bana, Simba Yanga jana na juzi mambo yalikuwa bwelele bwelele, yalikuwa buli buli kwamba timu zote mbili zimeshinda. Hebu kwanza tuambie nafasi yao sasa baada ya kushinda hizi mechi mbili ambazo watu wengi waliona kwamba zitaboost morali kuitafuta robo finali. Mtazamo wa mechi ambazo zinafuata vipi?
Kwa matokeo ambayo aliyapata Simba Sports Club siku ya juzi na Yanga Sports Club siku ya jana yanafufua matumaini kwamba wana uwezo wa kupambana kufika robo fainali na hata kuendelea mbele kama wanaweza kupata matokeo mazuri. Watu kwa wakatia tamaa ya Simba, wamewakatia tamaa Yanga, lakini mwisho wa siku mpira mchezo wa wazi. Mimi nilichokuwa naamini kwamba hakuna haja ya kuwa na hesabu za vidole au wangewasema hesabu za vijiti. Yaani kwamba game bado zipo na wana uwezo wa kufanya kitu akaenda. Tumeona siku ya juzi Simba ametumia nafasi mbili kipindi cha kwanza ambapo Willy Onana amefunga magoli mawili. Baada hapo Simba akajitahidi kulinda, dakika 90 zinatamatika mpata matokeo. Simba kafikisha alama 5 wakapanda mpaka nafasi ya pili. Na siku ya jana tumeona Yanga amepata ushindi wa goli 3 dhidi ya Medeama na waliweza kulinda ushindi wao, walicheza vizuri, kila mtu ameona kwamba walistahili kushinda na wamecheza vizuri. Wamefikisha alama 5, wanashika nafasi ya pili kwenye kundi lao ambao Ahly naye ana alama 5 vile vile, ila Ahly na Belouizdad wana game moja ambao watakwenda kucheza. Kama Ahly itapata matokeo afikishe alama 8, na hesabu zilizopo kwamba Yanga atatakiwa mfunge Belouizdad hapa nyumbani, na kama atamfunga Yanga atafikisha alama 8, atakuwa tayari Yanga amefuzu kwenda hatua ya robo finali, kwa sababu hesabu zilizopo ni Simba na Yanga kuweza kushinda kwenye michezo yao ya nyumbani. Pia Ahly aweze kumfunga Belouizdad ili hesabu zikae vizuri, lakini mwisho wa siku Simba anatakiwa apate alama 1 dhidi ya ASEC. Kama atapata alama 1 away, ana uwezo wa kufanya kitu akafika robo finali. Kwa hiyo hesabu bado ziko hai, hali ilivyo kwamba Simba na Yanga wote wana nafasi ya kuweza kufuzu robo finali mpaka saa hizi. Hakuna mtu ambaye unaweza kumtoa moja kwa moja kwamba hana uhakika kwenda robo finali, lakini timu zote mbili zina uhakika kwenda robo finali kutokana na matokeo ambayo wameyapata siku ya juzi na siku ya jana.
Sawa, ukimtazama Young Africans yeye ana mechi zile ya Belouizdad ambaye kwenye mchezo wa nyumba wa ugenini ambao Yanga alicheza kule Algeria alipoteza kwa bao 3-0, lakini bado ni CR Belouizdad ambaye ikienda viwanja vya ugenini inasumbua. Lakini kwa upande wa Simba na penyewe vile vile, nani unamuona yuko kwenye mazingira hatarishi sana kwamba akijichanganya warau kupoteza alama moja na nafasi yake ya kufuzu tu ya robo finali na kuimeishia hapo?
Mpira mchezo wa wazi. Kwa kama mpira mchezo wa wazi, na pamoja kwa mchezo wa wazi ni mchezo wa maandalizi. Kwa hiyo lazima ujiandae ufanyie marekebisho yale makosa ambayo ulikuwa unafanya. Kwa hiyo kama Simba wamefanyia marekebisho makosa ambayo waliyofanya, wakapoteza wakiwa away dhidi ya Wydad na wakapata alama 1 dhidi ya Jwaneng Galaxy, wana uwezo kuja kupata alama 3 dhidi ya Jwaneng Galaxy nyumbani na wakapata walau alama 1 mbele ya ASEC Mimosas ambao katika uwanja wa Benjamin Mkapa Simba aliruhusu sare ya goli 1-1. Pia Yanga alicheza na Belouizdad akapata goli 3-0. Lakini Yanga alifanya kila kitu kwenye ule mchezo, aliposesi yeye, alitengeza nafasi yeye, alikuwa anazidiwa kwenye kuamua tu. Yaani kwamba Belouizdad walikuwa wazuri kwenye eneo walikuwa wanawasubiri Yanga chini, Yanga anaenda kuwashambulia, wenyewe wakipora mipira wanapiga counter attack, waenda wanapata goli, wanarudi wanazuia tena. Kwa kama Yanga ataweza kucheza Belouizdad vizuri, aweze kuwashika, Yanga ana uwezo kupata matokeo. Ndio maana kitu kikubwa katika hatua ya makundi kinachomata ni pointi peke yake, magoli ni ziada. Kama una uwezo kumkanda mtu goli moja ukazuia mpaka mwisho, Zile alama tatu zitakwenda kusaidia mbele ya safari. Kama una uwezo kumpiga zaidi ya goli moja wampige. Kwa hiyo siwezi kusema kati ya Simba na Yanga nani ni 50-50 na nani sio 50-50. Kwangu mimi naamini Simba ana uwezo kufika robo fainali na Yanga ana uwezo kufika robo fainali. Kikubwa ni maandalizi, wasibweteke, bado na game katika uwanja wao wa nyumbani na wamekuwa na support kubwa sana kutokana na mchezaji wa 12 ambaye ni shabiki. Tunaona game za Yanga mashabiki wamekuwa ni wengi. Simba kama walikacha mashabiki timu yao, lakini sasa hivi wameanza kurudi taratibu taratibu kuweza kuisapoti. Kwa hiyo timu zikisapotiwa na wachezaji watimize majukumu yao, na uhakika Simba na Yanga wote wataenda robo fainali.
Sawa, imeonekana kwenye mechi za nyumbani sana Simba na Yanga wamekuwa na nguvu. Hebu ni kwa mfano leo nikupe kofia wewe ndo Gamondi, nikupe kofia wewe ndo Benchikha. Tunakwenda kucheza mechi zetu mbili, kiufundi, kimbinu, kisaikolojia, utaenda kuambia nini wachezaji wako kwenye uwanja wa mazoezi?
Walimu mara zote wamekuwa wana kwanza wamesema kufanyia marekebisho ya makosa ambayo yanatokea. Walimu wote duniani wana wachezaji 18 hadi 20 ambao ni kikosi chao cha kwanza na wale wengine wanakuwa ni kikosi cha pili. Kwa kama kile kikosi chao cha kwanza kilifanya makosa kwenye michezo iliyopita, mwalimu ameyafanyia kazi yale makosa, wameweza kuyarekebisha. Basi mwalimu anachoenda kuwaambia, jambo la kwanza ni wafanye mazoezi kwa bidii, wawasome wapinzani na pia waende kushindana, na kila nafasi inayopatikana waweze kuitumia. Ukitumia nafasi, hata kama timu yako ina madhaifu, yale madhaifu yote hayataonekana kwa sababu utakuwa umepata nini? Umepata matokeo. Lakini kama unaposesi, unawapiga watu madobo, makanzu, manini, venti huku na kule, alafu umefungwa, haina maana. Lakini unaweza usicheze vizuri lakini ukapata matokeo, ukacheza vibaya ukapata matokeo, ukacheza vizuri ukakosa matokeo. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kuwekeza nguvu kubwa kwenye uwanja wa mazoezi, pia kwenye mchezo wenyewe. Kwa hiyo kama watakuwa wako imara kwenye mazoezi na pia wakienda kwenye pitch wasimwangushe mwalimu, wana uwezo wa kupata matokeo. Lakini hakuna cha kumwambia mchezaji. Kuna vitu vinafanyika ambao ni by the way, labda uongozi unaambia wachezaji tukishinda game hii kuna milioni 500, kuna milioni 300, kuna milioni 400. Huo ni uongozi, lakini mwalimu anatakiwa afanye majukumu yake na wachezaji wafanye majukumu yao. Ndio maana mwalimu anapoanza na ile first 11 na wale wachezaji wanakaa kwenye mbao ndefu, lile ndio chaguo lake kwenye mechi husika. So kamlazimishe Gamondi kwamba kutokana hii game tunahitaji tupige mipira mirefu, mipira ya juu, tuanze na Hafizi Wonta Konkoni, haiwezekani. Au pale Simba kwamba anatafuta mchezaji ambaye ana mechi fitness, alafu mwalimu anaambiwa tuanze na huyu aende kuanza naye, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kitu kikubwa walimu ndo wanajua wanachokifanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi, ndio wanaenda kuintroduce kwenye game husika. Kwa hiyo kishafika kwenye game husika, wachezaji wanatakiwa waweze kudeliver kile walichokifanya kwenye uwanja wa mazoezi. Tofauti na hapo hakuna.